Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia afya na ametuleta sehemu kama hapa ili tuweze kuzungumza maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchangia hii kitabu ya da'wa. Waislamu, leo tumesimama mbele yenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na juzi tulikuwa hapa mbele yenu na tunachangia hii kitabu ambaye imeandikwa na Sheikh Hassan Kariuki. Hii kitabu ni Uislamu ndani ya Biblia na Uislamu ndani ya Qur'an. Hii kitabu ndugu yangu ni shilingi 100. Printing yake ni shilingi 100 na tunataka vitabu 4,000. Na juzi tuliotangazia tunataka vitabu 4,000 na tulipopiga hesabu ikafika 400,000, 400,000 Kenyan money, ama dola 3,800, 3,700 hapo. Leo tunasimama mbele yenu, tangu juzi tumepata shilingi 30,000 pesa ya Kenya. 30,000 pesa ya Kenya ndio tumepata kutoka Waislamu. Out of 400 imepatikana 30,000. Kwa hivyo kilichobaki ni 370,000 pesa ya Kenya. Kwa hivyo ndugu zanguni, mnatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kitabu inasaidia umma ya Kiislamu na inasaidia Wakristo pia, kwa sababu ukimpatia Mkristo akisoma atajua ukweli iko hapa, ukweli ni Uislamu. Na ukimpatia Muislamu pia akisoma atafanyia dawa wasiokuwa Waislamu, atawaambia aya ndio hii, fungua Biblia yako, fungua Qur'ani. Ataanza kuwafundisha wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuchangie hii kitabu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sadaqatul jaria, unaweza jiwekee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi yako, ukawekee wazazi wako, ukawekea mandugu zako, ukawekea majamaa zako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka hiyo 370,000 biidhnillahi ipatikane, na hii kazi ikitimia tu hivi, hizi vitabu zikipatikana, msafara inaanza. Tutawaambia tunaelekea pande gani, na tunagawa hizi vitabu muda ya miezi mbili, tuseme kuanzia mwezi wa 11 mpaka Januari tunagawa hizi vitabu na tunafanya dawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, tutimize mahitaji ya dawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mlikuwa mnatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na leo mtoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tu support da'wa sisi sote. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie Jannat al-Firdaus al-A'la, na sisi sote tukutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jannat al-Firdaus al-A'la. Kwa hivyo yangu ni hayo machache, nampatia ustadhi mwenzangu. Karibu sana Ustadh Suleiman.
Shukran Sheikh Ali, Sheikh wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama hivyo Sheikh Ali ametangulia kusema kwamba kitabu hiki ni cha maana sana, na umuhimu wake hichi kitabu ni kwamba sio kwamba kinaenda tu kwa wale ambao labda wamesilimu, mpaka hata wale labda ambao wamezaliwa labda katika dini pia, waliokuwa na nia ya kuweza kuifanya kazi ya tablighi, kufanya kazi ya dawa. Hichi kitabu kwanza ni kizuri sana. Kwa nini tunasema kwamba hichi kitabu ni muhimu sana kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu? Ni kwa sababu Sheikh Ali wakati alipokuwa anaandika hichi kitabu alikuwa anaandika kila Sheikh Hassan Kariuki. No, sijui Sheikh Ali Sheikh Hassan Kariuki wakati alipokuwa anaandika hichi kitabu alikuwa amekiandika kwa makini mkubwa sana, kwa sababu alikuwa ameelezea kila mada na aya zake ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia, kama ni kuhusu ungu wa Yesu, Yesu mwana wa Mungu, utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya vitabu vilivyotangulia, kuhusu mada ya majini, kuhusu mada ya mambo ya Pasaka na mambo kuhusu Yesu alitumwa wapi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mada nyinginezo. Na mada hizi hata wale labda walioko kwenye mitandao ya kijamii wanaona ya kwamba wale wasiokuwa Waislamu wamejitutumua sana sasa hivi kwa lengo na madhumuni ni kupiga vita Uislamu. Kwa hivyo hichi kitabu wakati tunapokisambaza au labda wakati kimepatikanwa, kitaweza kusaidia sana kwa upande huo, Kwa wale ambao labda wanaona ugumu labda kwenda kutafuta hizo aya labda hivyo kavu kavu hivyo bila kupata kitabu kama hiki, kitawepesishia kazi zao kuweza kupata hizo aya ambazo zinazohitajika katika kila mada kwa wepesi zaidi, na watakuwa na uwezo wa kuweza kujidhibiti vizuri. Kumbuka kwamba wakati unapotoa sadaka hii Muislamu, hautoi kwa sababu yetu, unatoa kwa sababu yako, na kwa sababu tunahitaji pepo, tunahitaji pia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu tunahitaji thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana tunafanya jambo hilo. Na sisi tunasema kwamba sisi kazi yetu ni kuweza kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ametujalia nafsi, tunazunguka sehemu mbalimbali, tunaifanya kazi hii, lakini Mwenyezi Mungu akatupa mtihani mmoja ya kwamba hajatupea mali. Sasa ndugu zetu Waislamu, nyinyi ndio Mwenyezi Mungu amewawezesha, kiwe ni kidogo, kiwe ni kikubwa, lakini uwe na moyo wa kuweza kuichangia kazi hii, kuweza kuifanya kazi hii, kwa sababu wakati siku ya mwisho, wakati tutakapofika, ni kwamba mambo mengi tutakapoweza kuulizwa ni ulifanyia nini umri wako, ulifanyia nini mali zako, ulifanyia nini ujana wako. Kwa hivyo haya ndio maswali ya kwanza ambayo tutaulizwa katika siku hiyo ya Kiyama. Kwa hivyo Waislamu, hichi kitabu kina ubora na ni kizuri sana kwa wale ambao nimetangulia kutaja hapo awali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba wakati mwanadamu anapokufa, hiyo ni Muislamu, asiyo ni Muislamu, yeyote anapokufa kila kitu huwa kinakatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza kaanza ni sadaka tujaria, sadaka yenye kuendelea. Jambo la kwanza, hii sadaka wakati unapoitoa ni yenye kuendelea, kwa sababu haitasomwa kwa siku mbili wala tatu wala nne, inaweza kusomwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo hii ni sadaka yenye kuendelea, na kwa sababu ni sadaka yenye kuendelea, pia kitabu hiki kunaingia kwenye nini ya pili ya kwamba ni elimu yenye kuendelea, ni elimu yenye manufaa, elimu yuntafau bihi, elimu yenye manufaa. Na elimu ikiwa ya manufaa ndio kitu ambacho ni cha muhimu sana ambacho mtu ataenda kuulizwa. Tujiulize ya kwamba tunaondoka katika dunia tukiwa katika hali gani? Tunaondoka katika ulimwengu katika hali gani? Uwe mbali uwe karibu. Mwenyezi Mungu siri hii ya kuondoka duniani ameificha, ameiweka kuwa ni siri yake. Kwa hivyo toa sadaka pahali popote ulipo, si ya kwamba useme ya kwamba wakati nitakaporudi nyumbani ndipo nitaweza kuifanyia kuchangia kazi hii. Mwenyezi Mungu anaweza kachukua roho yako popote ulipo. Haijalishi uko Kenya, uko Marekani, uko Uingereza, uko Arabuni, uko Ulaya, haijalishi. Lakini popote Mwenyezi Mungu anaweza kaichukua roho yako. Kile ambacho umetanguliza mbele za Mwenyezi Mungu ndicho chako, na hicho ndicho kutaka uchoweza kuangaliwa. Na tunasema siku zote, wakati unapotoa sadaka yako Muislamu, kusudia, tia nia yako. Kuna watu ambao wana matatizo mengi, ambao wana shida za kazi, wana shida za ndoa, wana mambo ya maradhi. Mwenyezi Mungu kwa sadaka hii, Mwenyezi Mungu aweze kuondolea maradhi wale waliokuwa na maradhi milini mwao, waliokuwa na maradhi ya mili na ya nyoyo, Mwenyezi Mungu aweze kuondolea maradhi yao. Waliokuwa na mitihani pia katika ndoa zao, Mwenyezi Mungu aweze kuzinyoosha ndoa zao. Vile vile wale pia waliotangulia mbele za haki, ndio pale unaambiwa kwamba toa sadaka kumtolea fulani, kumtolea ndugu yako, baba yako, mama yako, shangazi yako aliyetangulia mbele za haki. Na Mwenyezi Mungu tujalie kheri, atufanyie wepesi katika mambo yetu, atusamehe dhambi zetu. Vile vile wale waliotangulia mbele za haki aweze makaburi yao aweze kuyafanya bustani, ziwe ni bustani miongoni mwa bustani za peponi, wala siajalie makaburi yao kuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. Na wale ambao labda Mwenyezi Mungu hajajalia kuweza kuoa au kuolewa, kama mtu aweze kuwapa ndoa nzuri yenye kheri, na vile vile wale ambao wana mke mmoja Mwenyezi Mungu awajalie mke wa pili, wale ambao wana wake wawili Mwenyezi Mungu awajalie wake watatu, wale ambao wana wake watatu Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia wake wanne wa kheri, lakini sio unakuwa na mke mmoja kama tochi ya pikipiki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu na mali, kwa sababu shakali huwezi mali ni ya muhimu sana. Mtu yote akikwambia kwamba mali si ya muhimu, huyo mtu hana nia nzuri na wewe. Kwa hivyo tufanye jambo hilo la kheri Waislamu, na tuweze kuchangia jambo hili kama hivyo Sheikh Ali ametangulia kusema kwamba zilizobaki ni 370,000. Kwa hivyo tuweze kufanya zoezi hili inshallah, ili mwezi huu kianza inshallah tuweze kusafiri na tuweze kukamilisha zoezi hili inshallah. Nisiweze kuendelea sana kwa sababu naweza nikaongea sana, niweze kumkabidhi Sheikh wangu hapa aweze kuendelea inshallah.
Naam. Sina mengi ya kuongeza isipokuwa walimu wangu wameongea na wamemaliza kabisa.
Hichi kitabu Waislamu tulivyosema kina mada zote ambao huwa tunazungumza hapa, majini, kuhusu majini, Mungu mmoja, Yesu ni mtoto wa Mungu ama la, yote imewekwa hapo kwa hii kitabu. Hii kitabu tunaprintiwa na shilingi 100 na hatuna uwezo kwa saizi, ndio unaona tunarudi kwenu kwa wale ambao wako na uwezo tupate vitabu 4,000. Unaona eh? Tupate vitabu 4,000. Kuna Muislamu anaweza kututolea labda 1,000, shilingi 100,000 ni vitabu 1,000. Unaona eh? So 100,000 ukitoa inaweka vitabu 1,000, na vitabu 1,000 ni mingi, zitatusukuma pia. Kipatikana wawili ni 200,000 inakuja vitabu 2,000, 300,000 inakuja vitabu 3,000, 400,000 inakuja vitabu 4,000. So hichi kitabu kina umuhimu mwingi sana kwa watu ambao wanapenda pia kujifunza dawa. Saa hii kuna watu huwa wananipigia simu ananiuliza ile aya inasema wachungaji sijui nini, iko wapi? Tangu nikutafutie nikueleze, ungekuwa sasa chukua hichi kitabu naangalia. Kuna watu wengine wananiuliza watapataje hichi kitabu. Hichi kitabu bado hatuja print. Tukiprint tutakuwa nazo za kugawa, so wakati hiyo tutakwambia wapi tutapatana, unaweza kupata for free. Tutapatiana for free kwa sababu saa hii tunahitaji Waislamu muweze kufanya juhudi, tumalizie katika hii zoezi, na itakuwa ni kheri kwa kila Muislamu ambaye anajitolea tupate hizi kopi. Ukisikia tukiomba kopi hizi ni za kufanya dawa, hizi ni vitu ambazo zinafanya dawa kwa wepesi, yani inasambaa. Kuna hii tunafanya katika kuongea nao, na hii pia ya vitabu ni muhimu zaidi, kwa sababu tukiwapa kitabu atamaliza kusoma, maybe ampatie mwenzake naye aendelee hivyo, na kalma ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah inaendelea kuingia katika kila nyumba, kila nyumba inafika. So sina mengi isipokuwa hayo machache. Waislamu tujitahidi. So far tumepokea 30,000 peke yake, ambayo ni vitabu vichache, na lengo letu ilikuwa tupate angalau vitabu ambayo itatuwezesha kuingia katika mashinani vizuri. Saa hii watu wanasherehekea mambo ya Krismasi mwezi ijayo nini, yote hizo mada ziko katika hii kitabu. So kuna ile tunaweza kufikisha kwa mitandao na ingine ikipatiano vitabu inafika kwa wepesi. So inshallah namba ya simu iko hapo chini, jaribu kurusha chochote ambacho uko na uwezo. Uko na shilingi 500 pia inasaidia kutoa vitabu 5. Uko na shilingi 1,000 inasaidia kutoa vitabu 10. Unaona eh? So hauwezi kusema huna chance inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukran sana walimu wangu kwa sababu wameeleza kila kitu. Kwa hivyo mimi ni kusummary tu kwa sababu kama ilivyotangulia ni kwamba kila kitu tunachofanya huwa tunafanya na usahihi wa mambo, hatufanyi kitu ya ukimbilia. Ndio tukawaambia kwamba kuna kingine ambayo tunaandika kama group na kitakuja, na hiyo ni kitakuwa title yake pale kimeandikwa pale juu, yani group ya dawa, Salim Dawa pale itakuwa imeandikwa hivyo, ni ya kizungu ile, na hiyo naye itakuja baadaye, tutaipangia mpango kwa sababu iko katika marekebisho katika ile kusahihisha pahali kuna makosa na kuongeza mambo zingine pale ndani. So nafikiri hii tumesema ni dola 3,800 kama nafikiri ni kwa sababu tumepata kidogo, kwa hivyo dola 3,800, that is $3,800. Alafu kama ni pesa huku kwetu ni 370. Kwa hivyo ningeomba tu tufanye bidii sana, kwa sababu mimi najua kuna vidume. Unajua katika Uislamu pia Mwenyezi Mungu anasema kuna vidume. Kuna vidume ambao ukiangalia kama Abdurrahman bin Auf, watu wote walitoa wakatoa wakatoa, lakini Abdurrahman bin Auf akapeleka kila kitu, kabaki hana. Mpaka anaulizwa na Rasul sallam, umeacha nini? Akasema mimi hakuna kitu nimeacha, nimebaki na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini baadaye ilikuwaje Abdurrahman bin Auf? Abdurrahman alikuja akawa ni bilionea baadaye. Mungu akamrudishia akamuongezea, akawa ni bilionea katika mji wa Madina. So kwa hivyo jameni, jitoleeni. Kama mtu mmoja anaweza, hata kuna mtu anaweza sema yote. Wacha sasa hiyo tunasema ati mtu mmoja ama wawili watatu. Mimi najua kuna watu wako tu na wanatusikia. Kwa hivyo kama wanatusikia, basi tusaidiane katika mambo ya heri, kwa sababu Mtume anasema tushindane katika mambo ya heri. Kwa hivyo kwa sababu kila mtu anataka kupata janna na sote tunataka kupata janna. Na wale ambao wako na maradhi, Mwenyezi Mungu awape shifa, na wale ambao hawana kazi, Mungu awape kazi.
Na wale wako na biashara, basi Mwenyezi Mungu aweke baraka ndani ya hizo biashara zao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Brian, asante sana. Brian, mimi Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana, karibu sana katika Uislamu. Sisi unapotuona tunakuja hapa kiwanjani, hatukuji kwa lengo lingine. Lengo letu kubwa ni kufikisha kilima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hatujakuja hapa kuwadhalilisha watu, hatujakuja hapa kuonyesha watu tunajua kuwaliko, hapana. Lengo na makusudi ni kuwafungua watu na kujua ukweli. Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Lolote tu
Swali yoyote maadamu ni ya dini. Ya siasa tumekatazwa na serikali. Sisi tumepewa permit ya kufanya mambo ya religion peke yake. Sasa ya dini, wachana na mambo ya siasa. Swali yoyote kuhusiana na dini uko free.
au ya Kiislamu.
Ya Kiislamu yoyote ile unaona inakusumbua.
Okay. Kuna vile naona Waislamu sa wakati wengine wakienda kwenye haja kujisaidia huwa hawatumii kama vile sisi tunatumia zile vitu kama za
Naam. Kwani nyinyi mnatumia nini kujipanguza?
tunatumia tishu ama vitu kama hizo.
Naam.
Lakini nyinyi naona tu mnaendaga na maji, sijui mbona msitumie kama sisi.
Waislamu tunatumia maji. Naam. Hatutumii kama nyinyi karatasi, kwa sababu karatasi haimalizi uchafu. Sisi huwa tunatumia maji kwa sababu maji inamaliza uchafu. That's why wakati umetoka nyumbani umeoga mwili na maji, haukuoga mwili na tishu, haukujipanguza na tishu, kwa sababu maji ndio inatoa uchafu ya mwili ya nje. So huwa tunatumia maji kwa sababu maji ni usafi. Ndio unaona tukienda haja kubwa tunatumia maji, tunatumia mkono wa left tunaweza kujipanguza vizuri na maji, unaweka maji unajipanguza vizuri mpaka hiyo uchafu yote unatoa. Unaona eh? Na ukienda hata haja ndogo unatumia maji kwa sababu kuna ile ni metabolism, ni ile nini waste ya mwili imetoka. Unaona eh? Sasa tishu haiwezi maliza uchafu, huwa inawabakisha uchafu. Na sisi tumeambiwa tutumie maji, ni Mwenyezi Mungu ametueleza. Sasa nyinyi sijui nani aliwa direct mtumie tishu. Qur'ani 5:6 baba.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Enyi mlioamini,
Asante.
mnaposimama ili mkaswali,
Tunaposimama ili tukasali,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpaka vichwa vyenu na miguu yenu mpaka vifundoni.
Asante. Asante.
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Ehe. Unasikia? Au mmoja wetu ametoka chooni, ndio unaona tunatumia maji. So katika choo ya Muislamu inapatikana maji. Maji ni usafi wa mwili wa nchi. Sijui mbona mnaiogopa. Leo ukitumia tishu, nguo yako ya ndani inabaki na uchafu, kwa sababu haiwezi kutoka yote. Mwili wa binadamu namna ulivyoumbwa, una hizi kama hairs unaziona ziko huku, tunywele nywele hutu tunatuona huku kwa mikono, unaona eh? Tuko katika mwili wa binadamu wote, unaona. Sasa katika hizo sehemu ukitumia karatasi ama tishu unapanguza, inabaki uchafu uchafu, so inabidi utumie maji ndio ile uchafu itoke. That's why unaona tunatumia maji. Na cha ajabu hata Biblia inasema mtumie maji, lakini nyinyi mnakataa. 9:10 Waebrania, 9:10 Waebrania. Yaani Biblia yenyewe inasema mtumie maji, nyie mkakataa. Kwa sababu nao wachungaji hawataki kuwafundisha mambo ya ukweli, wao wanawafundisha tu mambo nyingine, kufaulu tu. Yaani wachungaji kazi yao nyingi, mimi naonanga wanafunza tu kufaulu. Unasikia, toa shilingi 500 utapata gari. Utapata gari wapi? Ilisaulika na nani? Toa 10,000 utapata nyumba. Wewe utapataje nyumba? Ilisaulika na nani hiyo nyumba? Ili upate nyumba lazima utafute pesa, ununue mawe, ujenge. Unaona? So anakuambia kitu ambao wewe mwenyewe hujakaa chini uka reason. Unaona? Sikiza habari inasemaje?
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Biblia inasema hizi ni sheria za jinsi ya mwili, sio za kiroho.
vyakula na vinywaji
Yaani mwili unahitaji chakula, tena mwili unahitaji kinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Sikiza habari.
na kutawadha kwingine kwingine.
Na kutawadha kwingine kwingine. Unajua maana ya kutawadha? Hebu angalia hapo nyuma ya Biblia, tawadha maana yake nini? Yajua huko kwingine anatawadha ni wapi?
Tawadha.
Nawa.
Unasikia, kutawadha ni kunawa. So unanawa kwingine na kwingine, kwa sababu haja kubwa na haja ndogo zinatokea sehemu mbili tofauti, na ndio Biblia inakwambia na kutawadha, kunawa kwingine na kwingine. So wewe saa hii ukienda kwa haja, inafaa unawe unabeba mtungi wa maji ili ujisafishe hizo sehemu mbili.
Okay. Na mbona tu usitumie kama mtaki kutumia tishu, tumia hata kitambaa fulani kujiosha nayo.
Ah, sasa kitambaa itakuwa na chafu sana baba. Sasa kitambaa unajua ukitumia mkono alafu unaoga na sabuni.
Maana hata watu wakioga hawaogangi tu mikono tu nini, wanatumia zile vitu vya kujiosha.
Ah, hiyo ukitumia kitu kama hiyo ngumu itakwaruza hizo sehemu, hizo sehemu ni sensitive baba.
Kwani unaogopa chakula?
Hizo sehemu ni sensitive. Sasa huwezi kwenda kukwaruza huko na unatumia labda ile kitu ya kuogea kagunia nini, utakwaruza hizo sehemu za siri. Hizo sehemu za siri hata hizo sehemu za siri unatumia maji plain. Unaona eh? Because hata ukitumia sabuni katika hizo sehemu za siri inaleta shida. Para vizuri eh? Ndio unaona hata wanawake wasichana wanapoambiwa wakati unaoga hizo sehemu unatumia maji safi peke yake, usitumie sabuni kwa sababu sabuni iko na nini zingine zitaharibu hizo sehemu. Natumia tu maji safi, na ndio tunatumianga maji safi kwenda kwa choo.
Kwa hivyo ni hata kuosha mwili yote unafaa utumie tu
Mwili unatumia sabuni kwa sababu sasa mwili haiko na ile sensitivity ambayo iko katika sehemu za siri.
Lakini hizo sehemu
Hizo sehemu ndio zina sensitivity sana.
oh, hizo sehemu peke yake.
Hizo unatumia maji safi ndio unakuwa msafi. Leta hoja ingine.
msiogope maji kaka.
Na msiogope maji, mnabeba tisho kwa wingi, mnaogopa maji. Maji ndio usafi.
Hata kuipasha moto kidogo, ya moto kidogo
Ah, kabisa sina swali nyingine.
Una swali lingine, unasemaje ujiunge uwe Muislamu? Ni free. Kuwa Muislamu ni free. Kama ushajua kwenda kwa choo na maji, sasa watu wakikuona ukienda kwa haja na maji watajua wewe Muislamu. Sasa kuwa Muislamu ni free. Hakuna mambo ya kukuweka kwa maji. Saa hii kuna kibaridi, unaweza kuweka kwa maji ukapata limunia. Ni maneno tu unatamka, unakuwa Muislamu. Uko tayari kuwa Muislamu na ni free. Na ukiwa Muislamu uzuri wake unaingia kila msikiti unauona. Si ati wewe ukiwa Muislamu ati kwa sababu sisi ndio tumekusilimisha hapa Soweto ati utakuwa tu ukikuja msikiti ya Soweto. Hapana. Ukiwa Muislamu popote ukipata msikiti unaingia, kwa sababu misikiti yote nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mtu atajuaje ukiwa Muislamu?
Eh?
Nikisilimu saa hii au Waislamu wengine watajuaje kama mimi ni Muislamu?
Ah, sasa wewe kwani unasilimu ndio Waislamu wengine wakujue wewe ni Muislamu? Wewe ukiwa Muislamu, ukiwa Muislamu lazima kusoma.
Nikienda kwa msikiti
Sawa eh? Sasa ukisoma ndio utajua haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Ukipatana na Muislamu unamwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na kuswali,
Haki ya Muislamu ya kwanza kwa Muislamu mwenzake ni kutoleana salamu. Unaona? Na tena Waislamu watakujua kwa sababu wanakuona kwa msikiti unasali. Ukiingia kwa msikiti ukianza kusali wanajua Muislamu ndugu yetu.
unafunga.
So Uislamu unajulikana katika tabia zake. Watakuona huyu ikifika wakati wa swala tuko naye msikitini, huyu ni Muislamu ndugu yetu. Na Uislamu ni kusoma ndio ujue yale mambo yanayotakana kwa mwanadamu, sio kufuata tu. Sisi hatufuatangi tu ati bumbumbu, hapana. Lazima kusoma ndio ulijue hili jambo. Kama ni kufunga, nitafunga namna gani? Tafunga kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Kama ni kuswali nitaswali rakaa ngapi dhuhuri, asri nitaswali rakaa ngapi? Na kabla ya asri kuna kabili, kuna baadia ama kabilia ama yani, unajua nikiingia kwanza nitapata sunna raka mbili ama inakuwa namna gani? Na huwezi kujua haya yote mpaka usome. Ndio unaona sharti ya Uislamu kusoma ni faradhi. Hata sisi wanafunzi bado tuendelea kusoma, manake elimu haina mwisho. Tayari kuwa Muislamu?
hapo kwa kusoma sasa hapo.
Kwa kusoma ni wepesi, si ati uende madarasa kama watoto wadogo, hapana. Wewe unafanya kazi, unatokea saa 11 kwa kazi, unaingia pale saa 1 unaswali magharibi. Ukimaliza kuswali magharibi, mwalimu yuko pale anakupa kama 30 minutes peke yake, unasoma 30 minutes, unatoka unaenda zako. Unaona, 30 minutes kwa siku. Baada ya miezi 3 wewe unajua kila kitu katika Uislamu. Yaani kusoma ni wepesi zaidi.
Sasa si Korani unasoma aje Korani kama hujaelewa?
Ndio hiyo sasa, ukiingia ndio unafunzwa alif ba ta tha pole pole, alphabetical za Qur'ani kuijua, kuisoma.
Kama vile ulifundishwa
Kama vyenye ulifundishwa kusoma A B C D, ukaanza A for boy, B for nini, hivyo hivyo.
Warembo msiondoke.
Nyinyi ndio nataka ni mrudi hapa.
Okay.
Nielewa?
Nakuelewa.
So karibu sana, uko tayari au bado?
Ah, sio leo.
Sio leo.
Bado ni ghafla.
Asante sana.
Niende niangalie kwanza.
So asante. Wakati utakuwa free, nafasi ya kwako. Sawa eh? Karibu sana. Haya, niwasalimie nyie wawili, salamu ya Mungu msikatae. Karibuni niwasalimie. Salamu ya Faith, Muislamu Mkristo.
Faith. Mimi ni Mkristo kamili.
We ni Mkristo kamili. Maanake kuna Wakristo nusu nusu.
Hapana.
Asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Kwa nini mnaoshaga choo na kuna maji?
Ni kwa sababu ya usafi.
Usafi. You can use tissue.
We tisho haiwezi kuwa safi. We ni mwanadada na unajua hiyo lazima kuwe kusafi ile sehemu, so inatumika maji, haitumikangi tisho, kwa sababu tisho kwanza inakatika katika, ikikatika katika tisho ndio hivyo, ni nyepesi sana ukiweka maji.
Yeah. Ah, sio nyepesi. Kuna ile iko strong. Bella iko sawa. Ehe.
Sasa wewe ukipata mtoto ajiendee haja, watoto wawili, mmoja ajiendee haja na uko nyumbani na amejiendea haja, huo unampanguza tu na tisho unamaliza, ama unatafuta maji unampanguza na maji warm?
Sometimes maji, sometimes wipe.
Kwa nini wipe ziko na unyefunyefu zinawekwa maji?
Yes. Yes.
Kwa nini inatumika maji? Kwa nini unatumia maji?
Si kwa sababu naimoshe vizuri uchafu yote.
Ndio atoe uchafu yo. Ndio hiyo. Hata wewe mtu mzima inafaa hivyo hivyo utoe ile uchafu yote
Mtu mzima pia hivyo
How?
hivyo, kutoa na maji.
hivyo unavyomtoa mtoto wako
Ndio utoe hivyo ishe.
Oh.
Kwa sababu ile sehemu zisipooshwa na maji zitaleta harufu.
Oh.
So tumia maji kuanzia leo.
Hapana, mimi siwezi tumia maji.
Oh, so wewe hata mwili hauogangi hizo sehemu unaziachanga hivyo.
Ah, naoga na maji. Eh?
Oh, ndio ukioga na maji ndio usafi huo.
Kwenda choo kuna tishu. Eh?
Ukipanguza na tishu pia halafu rudie utumie maji itakuwa safi zaidi. Unaona eh? Kwa sababu sasa wewe umetumia tishu, hata umeenda kulala na bwanako, wewe huoni katika mazingira itakuwa nini?
Hai, hai.
Ukitumia maji inakuwa ni safi, harufu ziko nzuri katika maeneo. So huo unatumia maji. Swali lingine?
hata ile chakula yenyewe itakuwa na ladha.
Swali lingine?
Ningependa kujua, nasikianga Waislamu wanasemanga wanasoma kurudi nyuma, ni ukweli?
Waislamu hawasomi kurudi nyuma. Hebu mfungulie hii Qur'ani.
Huwa hawaanzi nyuma, wanaanziaga.
Tunaanza mbele tukienda nyuma. Nyinyi Wakristo ndio mnaanza nyuma mkienda mbele.
Ah,
Hebu fungua hiyo Qur'ani. Fungue aone.
Unaona hivi? Angalia kwa unaona?
Angalia Qur'ani, angalia.
Unafungua kwa mkono wa kulia.
Hii ni right. Unaona, unafungua right ukienda left.
Unafungua na mkono wa kulia.
Unaona, unaanza hivi ukienda hivi. Unaanza right, right yako ndo hii ukienda left. Lakini Wakristo mnaanza left mkienda right.
Nyinyi mnaanzaga kinyume.
sasa nyinyi ndio mko na makosa kwa sababu
Sisi tuko right kwa sababu tunaanza right.
kwa sababu mtu anaanzianga chini akienda juu. Huwezi anzia juu ukija chini. So huwezi niambia utaanza huku ukienda huku.
Kwa nini? Sisi tunaanzanga right.
Unaanzanga huku.
Mkono ya right iko na baraka sana. Na ndio unaona hata ukisalimia mtu huwezi salimia na left, unasalimia na right. Ukisalimia mtu na left atasema ni madharau. Unaona? Lakini unasalimia mtu hata na right. Unaona? So tunaanzanga right tukienda left.
Hata saa yako saa inatokaga kulia kwenda kushoto.
Hata saa kila kitu, hata maji ukifungua, hata maji ukifungua unafungua kuanzia right ukienda left.
Hiyo inaitwa clockwise. Hivyo inaitwa
Ukiweka hivi ni kufunga, unafunga.
utavunja koki.
Unanielewa eh?
Ati mfereji unafungua aje?
Mfereji unafunguanga hivi ndio unafungua maji. Ukirudisha hivi unafunga.
Hiyo sijui, labda nitaenda ni confirm.
Enda uconfirm.
Hata feni yenyewe ikizunguka. Wewe inazunguka.
Inaanza right ikienda left.
Iangalie.
Clock
Fan ile ya juu ile wakati kuna nini?
Ile fani ya nini?
inaendanga hivi.
Wewe angalia vile ilikuwa inazunguka.
Wewe ni Mkristo halisi na huo unaamini Biblia.
Ndio. Hapi nisiamini Biblia lakini naamini Mungu.
Oh, so wewe ni Mkristo ambaye huamini Biblia lakini unaamini Mungu.
No, kuna naamini neno ambayo liko kwa Biblia, eh? Eh? Naamini Mungu na naamini neno liko kwa Biblia, lakini Wakristo saa hii Biblia ni mingi, eh? So maneno ni mengi kwa Biblia.
Ala.
Sasa wewe unaamini maneno ya Biblia ama huyaamini?
Ndio naamini.
Sikiza Biblia inasemaje 11:5 wa Korinto wa kwanza, tumsaidie dada yetu mzuri na akisilimu.
No, wajua Biblia. Mimi sasa
Mimi nilikuwa Mkristo nikatoka katika Ukristo nikawa Muislamu. Nilikuwa katika Roman Catholic Kwa sababu niliona napotea.
mbona sasa? Kwa nini?
Kwa sababu Mungu naambiwa Mungu ni mmoja, kule wananiambia Mungu ni watatu.
Hapana, wacha nikwambie.
Kabla tujaenda hivyo, acha tusome hii 11:5 Wakorintho.
Ngoja.
Inasema mwalimu wangu, basi kila mwanamke asalipo
Hey. Kila mwanamke kama wewe unaposali, unapoabudu,
au anapohutubu
au unapozungumza na watu, unatembea huku nje unazungumza na watu,
bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Ala, kumbe Biblia inasema mwanamke akitoka kwa nyumba afunike nini?
Kichwa chake.
Na wewe kwa sababu unafuata Biblia inafaa ufunike nini?
Mwili.
Imesema ki? Sasa mbona wewe umeipinga Biblia ukatembea kichwa wazi? Wakati Biblia inasema mwanamke afunike kichwa akitoka akiongea na watu awe amefunika kichwa chake. Sasa wewe umeacha kichwa chako wazi, saa hii unaipinga Biblia.
Sijaipinga.
Unaona? Sasa hiyo ndio tatizo. Dada, tunafundishana na kufundisha kwa sababu wachungaji ili hawezi kukueleza. Yeye atakwambia tu utoe peke yake, akwambii ni makosa mwanamke kutembea kichwa wazi. Inafaa unavaa kitambaa vizuri vyenye nyinyi huwa mnachora Mariamu huko kanisani. Mnamchora, si unaona sasa unafunika? Sasa ndio unaanza kuwa sasa unafuata. Sio karibu sana tutakukaribisha katika Uislamu. Unamjua Muhammad?
Hapana.
Sikiza, Muhammad ni nani? 48:29 Qur'an. Kumbe wewe yuko duniani na hujajua Muhammad nani? Sasa wewe
Si najua kuna watu wanaitwa Muhammad. Muhammad.
unajuanga kuna watu wanaitwa Muhammad. Sio hao. Sikiza, Muhammad ni nani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tunaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Hata wewe mtume wako ni Muhammad, sio Yesu. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12, lakini Yesu alikuwa ni Muislamu na Muhammad ni Muislamu. Sasa wewe ndio umebaki kando, wewe umekuwa mpinga Kristo kwa sababu umekataa kufuata Yesu aliyekuwa Muislamu.
Ah, sasa hapo mimi huwezi nilaumu kwa sababu nimezaliwa nikijua kanisa na Yesu Kristo. Ha?
Hata sijakulaumu, nimesema wewe ni innocent inheritor.
Yes.
Wewe siwezi kukulaumu, lakini kwa sahi, kwa sababu umejua, utalaumiwa kwa sababu sasa umejua ukweli mahali ilipo.
Hapana, nilikuwa nataka kuuliza hivi.
Uliza.
Ulisema umetoka kwa Ukristo kwa sababu uliambiwa Mungu ni mmoja. Mungu ni watatu.
Nilikwambia Wakristo wananiambia Mungu ni watatu.
Ehe.
Nikisoma kwa vitabu napata Mungu ni mmoja, nikaona wana
Mungu ni mmoja. Ningetaka nikupatie mfano. Wewe ama tuseme mchungaji ama tuseme mimi ni mchungaji, si ndio? Mimi niko na watoto, si ndio? Eh? Na niko na jina langu mimi mwenyewe, eh? Naitwa Mama Brita, eh? Naitwa Faith, eh? Si ndio? Eh? Nimebadilika kweli?
Si ni majina ya ile watu wanakujua.
Majina ndo tofauti, si ndio? Eh? Naitwa Mama Brita, naitwa Faith, lakini si ni mtu mmoja tu?
Ni wewe tu.
Ndio. Sasa pia Mungu yuko hivyo, ni mmoja ila ana majina matatu.
Majina ya matatu ni gani na gani?
Biblia inasema Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na
Sasa hiyo ni tofauti.
ndio,
Ukisema kuna Mungu Baba na useme mwana, Baba sio mwana, hiyo ni vitu mbili tofauti, kwa sababu wale wanasema kuna Mungu Baba, wanasema Yesu naye ni Mungu Mwana, hiyo ni watu wawili tofauti.
ndio. Ehe.
So hapo ndio wanakosea, kwa sababu Mungu ni mmoja peke yake, sio wawili au watatu.
Ni watu wawili. Hapana. Ndio.
Unaona
Ndio, Mungu ni mmoja ila ana mwanae.
kabisa.
Ndio.
Sasa Mungu akiwa na mtoto wake, itakuwa ule mtoto pia ni Mungu mwenzake, kwa sababu wewe uko na mtoto, si ndio?
Ehe. Ndio.
Na ule mtoto si ni binadamu?
Ndio.
Naye Mungu akiwa na mtoto, si ule mtoto atakuwa Mungu?
Ndio.
Sasa si hao ni waungu wawili?
Hapana, eh? Kwa sababu
Wewe dada unanichanganya leo, kwa sababu saa hii wewe uko hapa Jacaranda, si ndio?
hapana, hapana, hapana. Ndio. Ehe.
Mtoto wako ako wapi?
Nako nyumbani.
So wewe sio mtoto wa?
Hmm?
Wewe sio mtoto wako, si ndio?
Ni mtoto wangu.
Ni mtoto wako, lakini wewe sio yeye huyo, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu wewe uko Jacaranda na yeye ako nyumba.
Nako nyumbani.
Unaona? Sasa ukisema kuna Mungu na kuna mtoto wa Mungu, inakuwa ni wawili tofauti.
Ila ndio. Wakati Petero alimkana Yesu, watu walimwambia na wewe si unakaa kama mfuasi wa Yesu. Kwa sababu ya nini? Walikuwa kitu kimoja, sura yao zilikuwa zinafaa, hata tabia, mienendo yake yote. So mimi nikifundisha mtoto wangu mienendo yangu, anakaa kama mimi, Inafai mtoto anafanyanga kile kenye mzazi anafanya.
Sijakataa, lakini hapa kwa kusema Mungu ni wawili ndio tumekatazwa sisi Waislamu.
Ndio.
Tumeambiwa tuseme Mungu ni mmoja peke yake. Kul huwallahu ahad, tuseme Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Ukisema wawili au watatu unaingia katika kufuru. So dada wewe, oh, asante sana.
Ah, mimi sijasema Mungu ni watatu.
So asante sana.
Mimi nimesema Mungu ni mmoja. Eh?
So wewe tunakukaribisha katika Uislamu.
Ila
Utaelezwa na huyu kijana.
Nilikuwa nataka kukwambia mti, yeah? Mti, yeah? Mti haiwezi simama peke yake. Yeah? Si ndio? Mti ina matunda, eh? Yeah, God the Father, God the Son and God the Holy Spirit.
Sasa hiyo hakuna.
Eh?
Hiyo sasa ndio makosa kusema God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Hiyo ni jambo ambalo liliundwa, haliko katika maandiko.
Ah, kweli.
Haliko.
Nitaenda mnakwanga hapa.
Tunakuanga hapa kila wakati, lakini leo naona kidogo kuna neema ya mvua. Unajua mvua pia ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. So acha tuone kama itaendelea, na tunakukaribisha sana uwe Muislamu na dada yetu pia pate nafasi muwe Waislamu, sawa eh?
Ah, sawa. Sawa, nitakuja kesho tuthibitishe.
Kimbia kwanza usinyeshewe. Na dada karibuni sana. Sawa, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zifikie nabii wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wengine wote ambao walitumwa na Mwenyezi Mungu kuanzia kwa Adam kuja kwa Idris, Ibrahim na kizazi chake Ismail na Isaac na Yakub, Yusufu na manabii wengine Isa bin Maryam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika Soweto kule upande ya Kayole na tumekuja hapa ili tuweze kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ni kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na niko na kakangu hapa, sijui naitwa nani?
Naitwa Dennis.
Dennis.
Dennis Okutoi.
Dennis. Sasa Dennis, nafikiri we si Muislamu, si ni kweli?
Mimi si Muislamu.
Na we si Mkristo.
Mimi si Mkristo.
Oh, we uko katikati.
Mimi niko tu hapo kuishi hivi duniani.
Uko hapa tu kuishi duniani.
Naishi hapo duniani kwa sababu dunia lazima tuishi.
Lazima tuishi.
Ni kweli.
Asante sana. Sasa wacha tuanze na hii kitu ambaye pengine unaona kama ni ngumu kwa sababu hata sisi kabla tujakuwa Waislamu tumepitia mambo kama hayo. Na sisi unatuona hata sisi ni watu ambaye tumetoka katika pande ya Christianity tukakuwa Waislamu. Na hiyo mambo unasema unaona ni ngumu. Mwenyezi Mungu akitaka kuitoa ni kama kufunga, hata si kufunga macho na kufungua. Mwenyezi Mungu akitaka kutoa kitu anasemaga iwe na iwe, ama kun fayakun, be na kizungu and it was. Unaona, anasema kitu. Kwanza mambo ya tuseme, wacha tuanze na ungetaka hapa tuko na vitabu mbili, tuko na Korani na tuko na Biblia. Sasa tunaweza soma zote mbili, sawa? Uko comfortable na zote mbili?
Mimi niko ready kabisa.
Uko ready na zote mbili? Sasa Korani inasemaje? Korani inasemaje? Naomba usome Korani 5:90. Ama usome 2:219, tuanzie pale. Ngoja tuanze pale ilianzia ndio mpaka ikakuja kuharamishwa yote. Nasemaje?
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Umeshaona kitabu kinaitwa Quran?
Nishaona,
Oh, hii kwa sababu madha yako alikuwa Muislamu, sio?
mpaka sasa yako bado ni Muislamu kama ndugu yangu.
Ni Muislamu. Haya. Unafikiri mama yako anaweza furahi aje ukishamjoin? Hiyo raha ya mama, unaangalia mama vile mama yako na dhamana. Haya, soma.
Wanakuuliza juu ya ulevi na kamari.
Yaani huu ni Nabii Muhammad wakati yake. Sasa watu walikuwa wanauliza Mtume Muhammad, sasa sisi tukikuwa Waislamu na sisi ni watu tunaonja onja itakuwaje? Unaona? Asikia vile Mungu alijibu majibu ya Mungu.
Asema katika hivyo mna madhara makuu na baadhi ya manufaa.
Unasikia? Mungu akamjibu akamwambia, waambie hawa watu ina madhara kubwa sana kuliko nini? Manufaa.
Kuliko manufaa yake.
Unaona sasa? Hakukomea hapo. 4:43. Sura Nisa.
Nini madhara ya pombe?
Anasema madhara yake ni makubwa kuliko manufaa ya. Hiyo ni maneno ya kwanza. Haya, ya pili ndio hiyo.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Enyi mlioamini, msikaribie sala hali mmelewa.
Ndio. Unasikia? Watu wakaambiwa msikaribie kwenda kuswali msikitini kama nyinyi mko na nini?
Kama mko walevi.
Kama mmeshakunywa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua, Mwenyezi Mungu akitaka kumaliza kitu anaimaliza tu polepole na step na step na step. Sasa ilipoonekana watu bado hawasikii, bado wanataka kwenda msikitini kama yeye ni mlevi, anataka kufanya kitu kingine akiwa bado nini, na ameshaambiwa madhara yake ni makubwa. Sasa Mwenyezi Mungu akuja akapiga marufuku. Alisemaje Mwenyezi Mungu?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
5:90 Korani.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari
Enyi mlioamini, angalia ulevi. Kamari ni ile kamari ile watu wanacheza wanakulana pesa. Unakuta pesa yako imeenda, ulikuwa na 200 yako imeenda, unalala njaa. Endelea.
na kuabudiwa au kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Na kuabudiwa mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Ehe. Ehe. Unasikia hiyo kazi zote, unasikia hiyo yote ni uchafu na ni kazi ya nani?
Shetani.
Ya shetani. Kwa hivyo shetani ndio anafanya watu walewe, shetani ndio anafanya watu wacheze kamari, shetani ndio anafanya watu wadhulumiane, wafanye mambo machafu katika dunia. Ndio Mungu akasema na wale wachawi, kwa sababu kwa mishale ni wale watu wanakaa vibao huko. Anasema mganga mkubwa kutoka sijui wapi, Zaire, sijui Kongo, ati anasaidia watu kama mapenzi yako imeharibika, kama bango kama zile.
Kama lile bango
Naona kama zile zimewekwa pale juu. Anajiita mganga mkubwa sana kutoka Zaire, ati sijui mimi naponyesha, ati ako na dawa ya mapenzi. Dawa ya mapenzi si mtu na mke wake.
na kesi
Na kesi atakiwa mahakamani atakuja kuondolea kesi. Yaani hawa ndio unaona wanakaa hizi vibao, wanasema mimi daktari mkubwa, na tena anakukula pesa yako bure. Unaona? Hivyo Mungu anasema hiyo ni kazi ya shetani. Kwa hivyo ulevi kwa mujibu wa Uislamu hauna faida yoyote. Mungu anasema ni kazi ya shetani, na kitu ambaye Mungu amesema ni ya shetani kwa sababu ni kupeleka mtu pahali babaya. Funga hii Korani kwanza, tukuje kwa Biblia. Najua ulikuwa unaisomaga zamani, hata kama uliiacha, si ndio?
Nimeshasoma.
Umeshaisoma kidogo zamani. Sasa hebu tuangalie mambo ya pombe naye katika Biblia inasemaje? Ndio watu wakunywe pombe ama wafanyaje? Ama si ndio namna hiyo?
But the first miracle in the Son of God is to take water to be a divine. Yeah.
Ndugu yetu anasema miracle ya kwanza ambayo ilifanyika katika Biblia ni ya kutengeneza pombe. Yesu alitengeneza pombe, watu wakanywa pombe, si ndivyo anasema?
Hapana, nasema maji libadilishwe kwa pombe.
Maji ilibadilishwa akakuwa pombe.
Ile miracle ya kwanza, kitu ya kwanza ile miracle ya kwanza alifanya ni kutengeneza pombe.
sasa ilifanyika Yesu
Alitengeneza pombe, watu wakakunywa.
Yeah. Watu wakakunywa.
Oh, sasa alipotengeneza pombe alirudi akaona mambo si mazuri. Akasema hivi, atawachana, akawachana naye.
Hapo mimi sijajua, lakini mimi najua the first miracle, the Son of God alitengeneza pombe, watu wakunywe pombe.
22:29 nafikiri. Sitakunywa tena uzao huu wa mzabibu.
Hiyo ndio ilikuwa miracle ya kwanza ya kutengeneza pombe,
Ilikuwa miracle ya kwanza ya kutengeneza pombe. Sasa kama alitengeneza pombe, hebu tuone vile inasema. Kama aliendelea naye ama aliwacha.
26
22, 22, 29.
26 29
29, 26, 29.
inasema, lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Lakini nawaambieni, Unasikia? Yeye alikataa. Alipoona watu wanaenda njia mbaya, akasema hii hapa hii watu wataharibika. Akasema kuanzia sasa hata mimi sitakunywa hii mpaka nitakunywa ile mpya kule kwa ufalme wa baba yangu. Unaona sasa alikataa. Alitengeneza na baadaye akafanyaje?
akaikataa.
Akaikataa, akasema hii ya duniani ambayo inafanya watu hata watu waelewani, watu wanapigana, watu wanafanya nini. Akasema hii ya hasara yeye hataki. Atakunywa ile mpya kule.
Sasa
Na kule mbinguni iko tena nzuri, hata Korani yetu inasema iko tena ile ya kule kwetu mbinguni, ile watu wanaenda kunywa haileweshi. Hiyo ni ya Mungu. Unaona sasa? Unaona sasa? Kule iko. Unaona sasa? So sasa pombe sio kitu mzuri. Pombe inafanya watu wengi sana waharibu maisha yao, ndoa haikai, Kwa sababu ya nini? Ya pombe. Sasa Biblia inazidi kusema nini kuhusu pombe? Habakuku 2:15.
Habakuku
2:15.
Ile ingine inasema mshangamano na mtu aitagwe ndugu ikiwa ni nini ile katika Wakorintho. Ili imenitoka hiyo.
Habakuki 2:15 mwalimu wangu.
2:10 inasemaje?
Inasema ole wake ye ampaye jirani yake kileo.
Ole wake mtu yote, sikia, ni ole wake. Ukisikia neno ole, ole wake, si ni maneno makali sana hiyo. Ole wake mtu ambaye anapatia mtu kileo.
Wewe tie sumu yako na kulevya pia.
Unasikia hiyo? Kumbe hiyo kulewa, kitabu inasema ni sumu.
Sumu.
Sumu. Maliza.
Ili kuutazama uchi wako,
Ili kutazama uchi ya mtu, kwa sababu ukiangalia walevi wengi akishalewa kabisa, hata wengine wanakaa uchi, ni kweli?
Kweli hapo.
Hata wanatoa nguo barabarani, hawajali mti. Kwa hivyo hapa unaambiwa na Mungu, ole wake mwenye kumlevya mtu, anampatia sumu, anafanya huo mtu atembee uchi. Endea.
umejaa aibu badala ya utukufu.
Angalia, unakuwa wewe aibu, ni aibu badala kuwa na utukufu ule wa Mungu.
Unywe nawe uwe kama mtu asiyetahiriwa.
Unajua ukunywe ukae kama mtu ambaye hajai tahiri.
Kikombe cha mkono wako wa kuume wa Bwana kitageuzwa kipokee.
Unasikia? Hiyo mambo yote mtu anafanya, Mwenyezi Mungu atakuja atakugeuza. Atakufanya nini?
Anigeuza nikuwe mtu sijatahiriwa.
Ukuwe mtu mwingine ambaye kikombe cha Mungu kiboko cha Mungu kitakuwa kinafanya nini? Kimekufuata. Kwa hivyo ulevi hauna faida yoyote na usaidii mtu yoyote, kwa sababu sasa, kwa mfano, umetoka kazini, sawa, umepata ngiri yako moja, unaenda unapelekea mtu ameshinda amekaa chini, unaona, na unasikia raha kwa sababu utanunulia mwenzako ambaye hana. Unaona sasa, huyo mtu ambaye anakuita pale, ile pesa umefanya kazi, uende pale mkakunywe, huyo si rafiki yako. Rafiki yako ni yule anakuonyesha hii kitu, achana naye na maisha yako itaendelea. Hebu niambie, ile pesa unafanya kila siku, umeisave hiyo pesa kila siku, na ukimaliza unaweka kwa simu yako hiyo pesa, sio? Baadaye ikifika kama Friday hivi unapeleka kwa benki unaweka. Unaonaje?
Salama, lakini mimi kitu naweza waambia, nasimamii kwa ubaya. Nyinyi mnitie kwa maombi tu, sababu saa hizi siwezi ongea kwa sababu lazima niende kutoa roho.
Waga uende utoe loko.
Hiyo naye mimi siwezi kuficha. Nyinyi mtie kwa maombi. Unajua chai huwezi acha siku moja, kwa kusema ukweli.
Naam.
Chai maombi kizidi ndio mimi ninapunguza.
Na hiyo ukitaka kutoa hiyo mambo ya lock. Unaona ukiingia hapa, hiyo story ya lock yote inaisha. Yote inaisha.
Nitajipanga. Unajua huwezi ambiwa ingia kwa ile nyumba kama hujajua ile nyumba iko vipi.
Hii nyumba sasa ni nyumba ya Mungu.
Ndio nakueleza. Sasa huwezi ambiwa ingia hapa na labda pale unatumbukizwa kwa shimo. Si kweli? Si lazima ujue pale pako vipi.
Na ukinywa chai au ukinywa maziwa au ukinywa supu inakuaje? Kitu ambacho kinakusaidia mwili wako kaka. So pombe haikusaidii mwili wako kaka, ni kuzidi kukuharibu zaidi na kukupoteza.
So, ni kweli.
Unaonaje kwa mfano utaacha pombe alafu tena uanze kunywa maziwa au supu? Unaonaje?
Unakunywa usupu, unapiga vikombe mbili.
Naweza furahia sana
Unajua shida inakuwa ni kwamba ni uambiwa kwamba uache pombe, lakini hujaambiwa kwamba nitakuwa nakunywa nini. Sasa tumekosha kwambia acha pombe, anza kunywa maziwa kaka.
hapo sasa. Asante.
Acha pombe, anza kunywa supu, itakutengeneza afya yako.
Ndio hivyo sasa, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusikia. Lakini sasa unajua huwezi ambiwa uache kunywa chai saa hii na uache immediately.
We mwenyewe kwanza ukubali kwa moyo wako kwanza ya kwamba niko tayari kuacha hizi vitu, pamoja na kwamba tutasema kwamba ni vigumu kuacha, lakini
Ndani ya roho yangu niko tayari, niko tayari, niko tayari kuziacha. Hata saa hizi ningeweza nibadilishwe niende hivi, niende nikunywe supu, ningefurahia sana.
ndio maana mwalimu sasa anaanza sasa kukubadilisha, anakuambia kwamba achana sasa na pombe. Sasa kwanza tamka shahada kwanza, kisha baada ya hapo, baada ya kuelekea hivi, uingie hapo kwanza, upate kwanza jambo la kwanza. Kwa mfano, ukiacha kunywa pombe leo utagonjeka leo,
Kwa hiyo masaa
utagonjeka, utapata saa hii kwa mfano.
sitalala.
Ndio sasa wewe unataka kulala kwa iwe ili iweje? Wanaume siku hizi hatulali.
Ngoja nikueleze, sitalala sababu ya kitu moja, ndoto nzito nzito zitakuja, hata sijui nitakuelezaje.
Kwa sababu naam.
Kwani huo unaota ukiwa unakimbizwa na kuku?
Au ni ndoto za aina gani?
Ndoto ni mingi bana. Kwanza kama una pesa sasa ndio shida.
Sasa si ni pesa utaenda wakati unapoenda kunywa, si ni pombe hii pombe si utaenda kununua na hela hata kama ni kidogo.
Na hela. Ni kweli.
Na unalalamika kwamba huna pesa. Na ile kidogo uliyokuwa nayo umeshatumia tayari. Huoni na unazidi kupoteza. Kaka, hiyo pesa
Ni kweli kaka.
Kwa sababu sasa unaona hii uko naye sasa hii.
kidogo,
Ungeenda pahali ukae chini ukunywe supu na ukule hiyo vichwa vichwa pale. Ungekuwa uko nyumbani unaenda umeshiba ni kulala tu.
Nyumbani kitu cha kwanza acha nikueleze. Nyumbani nishapanga bibi na watoto wangu. Sasa mimi nakuja kuburudika. Unajua ukitafuta yako lazima uiambie pole. Kwani mwili utakosaje kuiambia pole kusema ukweli?
lakini enda kaiambie pole sasa, nenda katafute kanyama, nyama ya kichwa, miguu, kunywa supu mkiwa na stress na supu.
Hiyo yote nishaweka. Yote kwa nyumba.
Sasa funga pombe, sio raha hiyo.
Ni kweli si raha hata
Hiyo ni mateso, kwa sababu ukilewa utakuja ukiwa unaanguka, utamtukana mama mkwe, utadharauliwa na watoto wako, kwa sababu utaanza kuona babangu amelewa. Mkeo pia atakudharau kwa sababu hata kama unaacha nini, kwa sababu anaona kwamba mume wangu anakuja kuongea mambo ya ovyo. Wakati mwingine ukiulizwa ulisema nini jana, umeshasahau kwa sababu ulikuja ukiwa umelewa. Sasa hiyo sio raha, hayo ni mateso, na ndio baadhi ya mambo ambayo yanasababisha mpaka hata ndoa zinavunjika.
nimekusikia. Sasa hapa ni yenyewe ni mateso ya dunia.
Lakini utakuwa unalalamika unasema kwamba mbona nilikuwa namwezesha mke wangu, nilikuwa nampa kila kitu ambacho anachoweza. Alafu sasa hivi kama wewe ni una watoto sasa hivi, acha pombe ili na watoto nao waje wakuige. Mtoto huwa muigi akuigi vile unavyomwambia, lakini tabia zako vile, mwenendo wako vile ulivyo, atakuja kuwa mlevi, hata utaanza kumlaumu.
Ndio atafuata. Ni kweli, ni kweli. Nimekusikia hapo.
Kwa hiyo sasa pombe sio kwamba ni muji, hapana, kunywa kitu kingine sasa hivi.
Umesikia?
Na wewe ukiwa una kweli una familia, funga chapter hiyo, focus. Sasa hivi maisha ni magumu kaka, sawa bwana.
Kweli.
Unahitaji shilingi 2000 na umeenda umetumia shilingi 500 leo, ambao shilingi 500 hii ungeweka leo na kesho na kesho kutwa na mtondo, ziwe shilingi 2000 zifike ufanye lile jambo ambalo ungeweza kulifanya. Sasa hii 500 unaenda umetumia, hata tena asubuhi kesho unalalamika kwamba huna hela, ya kwamba maisha ni magumu. Jana umetumia shilingi 500 au umetumia 100 au 200, hata tena ukapoteza 300.
Hapo mwongee ukweli.
Kweli hapo?
Hapo ni kweli, hapo ni kweli.
Sasa umeamuaje? Kwa sababu hatutaki kufinyilia sana, sio tulazimishi mtu kuingia katika dini. Lakini tunasikitika sana tukisikia mama yako ni Muislamu, tunasikitika sana.
Mimi nitajipanga na ndugu yangu mwenye anifuata nyuma yangu.
Lakini ako wapi ndugu yako? Ako ushago ama?
Hapana, ako hapa.
Ako tu hapa?
Hii ndio kanisa yake.
Anasali hapa?
Anasalia hapa kila siku.
Oh, anaitwa nani?
Sitaki kumtaja jina. Juu nikimtaja jina hata kijana yangu, mtoto wangu pia ni Ramadhan, pia ni Muislamu.
No, sawa sawa. Huyo utaniambia.
Sasa unaona sasa utampoteza kaka.
Sasa unaona ni baba tu. Sasa wewe baba wetu tunataka wewe ujue ukweli.
Sasa si unaona mtoto wako akiwa ni Muislamu hivyo atakuja kuanza kunywa, utamlaumu? Na wewe mwenyewe ulikuwa na sifa hiyo.
Namlaumu vibaya sana.
Utamlaumu vipi wakati amejifunza kwako?
Sasa mtoto anajifunza kwa wazazi. Sasa hapo fikiria sana.
Yaani ukishakuwa mzazi unabadilika.
Sisi tunakupa tu, tumekupa tu ni kitu preliminary.
Unabadilika tu kaka.
Sababu mtoto wangu wakati alikuwa mtoto mdogo alilelewa na mamangu.
Mungu akitaka utabadilika. Si ndio? Sasa ndio unaona
Wakati mke wangu alifariki, mwenye tulikuwa naye alilelewa na mamangu mzazi. Najua sababu mamangu alikuwa Muislamu,
na huyo mtoto sasa hivi anaenda kama madrasa.
hata aendi madrasa.
Sasa kwa nini unyang'anya mama yako?
Huyo shamaliza madrasa, sasa ni Muislamu.
Si ungewacha basi akae na mama yako.
Elimu haina mwisho.
Ndio mimi nasema hivi, hajamaliza.
Sasa hizi hata leo jioni, unaona leo jioni mwendo wa saa 1 atakuwa hapa ndani.
Elimu ya Kiislamu haina mwisho ndugu yangu.
Ndio mimi nasema hivi, kwa nini ungemwacha akae na mama yako? Mama yako iko hai.
Sababu wewe utampoteza wewe mwenyewe.
Mama
Utampoteza, si unaona sasa utampoteza ule mtoto.
sasa, mama unajua mama anaelekea kuwa mzee na kijana naye ni mkubwa.
Sasa hizo pesa ziweke, msaidie mama shekhe.
Asante, nimewasikia, nimewasikia hiyo maneno, nimewasikia mzuri sana, niko salama sana na mimi nimeshukuru.
Umesikia eh? Kabisa eh? Maneno iko sawa? Basi.
Naye Mwenyezi Mungu Allah ule mwenye anatuweka leo na kesho kutwa atuweke hivyo na atanitoa pale
Kabisa, inshallah.
Inshallah.
Tunasema inshallah.
pale.
Hata kuwapigia hesabu kuanzia leo. Inshallah.
Nimeanza hata saa hizi
Inshallah.
Chukua juhudi.
niko nenda kubwa.
Sasa ungegeuka sasa urudi.
Hey, kiu.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki. Na unaitwaje?
Mike.
Mike eh?
Mm.
Mike, wewe ni Muislamu?
Nilikuwa nikatoka.
Ulikuwa ukatoka tena.
Lakini sister yangu ni Mwislamu.
Sasa yako Muislamu.
Mkubwa.
Hii area ya Soweto nini mbaya bwana jameni?
Ulitoka kwa sababu gani kaka?
Mimi siishi huku.
Lakini sister yangu anakuja huku.
Unaishi mbali.
Pia hukuja
Wewe
Nakujaga huku.
hapa.
unaishi wapi?
Mimi naishi Kayole huko kwa Dio huko Masimba huko.
Huko chini kwa Dio, huko Masimba.
Ni kipi ambacho kilichosababisha? Hebu ni changamoto zipi ambazo zilisababisha ukatoka katika Uislamu?
Nini ukaacha?
Hakuna, siwezi sema.
Ama ni raha tu, ile raha tu ya uvijana.
Hata sijui. Ah, mimi sinanga hizo raha mingi. Ni kukaa tu kwa nyumba sana.
Eh, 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 eh.
Eh, mimi hapana, mimi siendangi kanisa.
Unaenda kanisani. Na kwa nini usirudi
Kwa nini usirudi katika msikiti? Sababu msikiti hapa wewe unajua hapa hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
na uanze kusoma?
Na usome ama tuambie, hebu tuambie ni changamoto gani hiyo inakuzuia? Unafanyaga kazi yako yako jifanyia mania.
Eh, mimi nafanya kazi. Hapana, nimeandikwa.
Umeandikwa.
Eh,
Oh. Upataki temu ya kusoma ama
hiyo masaa sasa unajua dili mimi niko wera.
eh?
Dili niko mboka.
Unamalizaga saa ngapi kazi yako?
Hapo masaa ya saa 9 hapo.
Za mchana.
Saa 9
Eh,
Bado muda upo pungu.
mchana, si mataimu ni mingi. Ulikuwa hata unakuja jioni unasali. Yeah, unaanza tu polepole.
1 hour inatosha.
Sali moja katika Uislamu imetosha.
So,
Unasoma na unajua nini. Unaenda jobu yako tu kama kawaida. Sio vizuri kukaa hivi bila dini bwana. Unajua kuna kesho. Unaona watu siku hizi watu wanakufa wanaondoka.
eh.
Na sasa utaenda kumwambia Mungu, uliona njia ya haki ndio hii. Dada zako ni Muislamu. Alafu sasa wewe ukiondoka duniani itakuwa uko na miaka ngapi?
Mimi 18.
Sasa unaona ni mtu mzima. Sasa wewe Mungu anakuandikia makosa. Ukifanya makosa Mungu anakuandikia. Si vizuri. Unaonaje?
urudi katika dini na uanze kusoma.
Rudi katika dini. Uanze kusoma.
Hapa mashehe watakupangia darasa vizuri.
Hapa nitaongea na masheka hapa. Masheka wanakusomesha tena bure, hakuna kitu nalipa.
Bure, hakuna kitu analipa.
Si hadi hawa walikuwa wameniambia nirudi.
Sasa
Sasa ni nini kimekuzuia? Ama ni kanzu huna ama ni nini?
Eh,
Eh?
lakini kwa
Eh?
sinanga kanzu lakini cha walai.
Uko na walai tu. Ile mnaitaka walai kama ile ule amevaa mwalimu.
na ulikuwa umekaa muda gani? Ulikuwa umeanza kusoma soma vitabu bado?
Eh, tulikuwa tunakujanga hapa na akina Bilal hapa. Eh,
Alafu sasa ukawa ya kwamba
nikakujanga tena mimi nikatokanga.
Sasa unaonaje sirudi?
sirudi katika na uanze kusoma. Hapa utapangiwa vizuri vile utakavyokuwa unasoma.
Kanzu haina shida. Kanzu sisi tutalete tu. Kama ni kanzu una hiyo itakufikia tu kanzu.
Mambo ya kanzu tutapanga vile itakufikia.
Ndio pataki ya kwenda nayo Ijumaa. Na urudi kabisa na uwe serious. Sasa saidiana mambo mengi. Kwa sababu
Na uanze kusoma kwa sababu Uislamu hauwezi kuwa Muislamu mpaka usome ili ujue Uislamu.
unajua hata wakati ulisoma uliingia ulianza ulikuwa unajua kusali.
Usome vizuri.
Nilikuwa najua nilianza kuja hivi kidogo. Nikakujanga nikaanza tena kupotea. Nilikuwa nimejua jua tu kidogo. Mm. Si sana.
Sasa kitu gani kilifanya upotee hivyo baba? Ni mambo.
Tulihama, tulikuwa tunaishi huku tukahama tukaenda mbali.
Eh.
Na vitabu, kuna vitabu
Tukaenda huku
Unaishi na nani?
vya Kiislamu unavyo, vya dini unavyo.
Unaishi na nani wewe?
nilipeanga Bilal, naishi na mama yangu.
Mama yako Muislamu?
Eh, ah ah, si Muislamu.
Na sisa yako ni Muislamu?
Eh, eh,
Wa tumbo moja. Sasa siufuate sisa yako.
Na sasa hivi ushakuwa mtu mzima sasa hivi.
Wewe ni mtu mzima sasa hii. Wewe si mtoto wa mama sasa tena. Ushafikisha miaka 18 hivyo tumeshakuwa mtoto wa kujitafutia. Ama mama alikwambia utoke?
hapana, hakuniambia.
Si unaona sasa wewe ndio mwenyewe ulijitoa.
Sasa rudi
Una haja kujitoa. Wewe fanya mpango urudi. Masala ingine yote ya kanzu hiyo unasema una kanzu hata ya kwenda msikitini, hiyo si kitu kidogo hiyo.
na uwe serious na uanze kusoma dini kabisa.
Na uwe serious.
Raha ya Uislamu kusoma.
Unaonaje?
Mm.
Sababu wewe unaniambia wewe si mtu wa raha, wewe si mtu mapombe, wewe si mtu mandomu.
Eh,
Na vile unaonekana ni kweli uko
hata hizo
Unaona?
soba kabisa, wewe sio mtu.
Unaonekana uko soba, uko mtu sawa, wewe uko sawa kabisa. Wewe vile uko unaonekana uko poa. Sawa, kwa hivyo utafanya bidii.
nitafanya
Kwa hivyo nikija next time tutakupata.
utanipata I swear.
Inshallah. Tunaona hata huyu jamaa amestuka sana mpaka amesema mimi nitarudi. Kwa sababu mama yake ni Muislamu. Sasa wewe sister yako ni Muislamu na wewe ulikuwa Muislamu ukatoka. Kwa sababu hukusoma. Kama ungesoma, na kama ungesoma vile tunakwambia ungesoma, ungetoka. Lakini sasa wewe ulikuwa hujui, sasa hilo unakaribia kujua swala nini na nini ukachomoka. Unaona sasa?
Sawa? Sawa eh? Ah, sawa basi ni tutaonana Mungu akipenda. Mimi naitwa Hassan. Mimi naitwa Hassan Kariuki.
Mimi naitwa Davis.
Davis nani?
Davis Juma.
Juma. Hebu niambie ile swali ambaye ni ngumu sana ambayo hujai ungetaka kuuliza Waislamu. Ambayo unaonaga tunafanya lakini hujui. Unachanganyikiwa, unashindwa sasa, hawa jamaa nitawaulizaje?
Sijawahi sikia ndio kitu yoyote kwa Uislamu. Labda ndio mnifundishe leo.
Oh, asante sana. Kwanza Uislamu ni dini. Uislamu ni nini? Kitu ya kwanza ni dini. Na hii dini ya Uislamu ndio dini ya kwanza duniani. Ndio dini ilikuja kwanza kabla dini zingine hazijakuja. Licha ya kuwa watu wanasema pale katika historia, watu wana historia imeandikwa, si watu si Waislamu wanaandika at Islam started on 570, at Muhammad was born in 570 AD, he was the first Muslim. Wanaandika hivyo katika historia. Hiyo ni urongo. Eh? Ni mtu anaandika historia ambaye hajui historia hiyo imetoka wapi. Unaona? Kwa hivyo Uislamu ni dini. Ukisikia mtu nini maana ya neno Uislamu? Uislamu, neno Islam ni total submission between man and his creator. Kwa Kiswahili ni kujisalimisha ama kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu akisema mimi ni Muislamu, amenyenyekea na amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akimwambia kaa chini, anakaa chini. Mwenyezi Mungu akimwambia tembea, anatembea. Akimwambia usifanye hivi, usifanye. Akimwambia usiibe, usiibe. Usiue, usiue. Usikunywe pombe, usikunywe. Usifanye usherati, usifanye. Hiyo ndio unasikia mtu anakuwa ni Muislamu. Na hii dini haikuanza juzi kama vile watu wanavyosema. Hii ni kitabu chetu cha Korani. Sijui kama umeshaiona. Hii.
Nishaiona.
Umeshaiona lakini hujaisoma.
Sijaisoma.
Hujaisoma. Sasa hii kitabu cha Waislamu hii kitabu kina maneno mazuri tu, maneno mazuri tu. Kwanza inasemaje hii kitabu? Hii dini ya Uislamu hii tunaambiwa kwanza chanzo cha dini ya Uislamu ilitoka wapi? Sio ndio the first question? 22:78. Sikia pale dini ilitoka.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndio.
Yeye amekuchagueni muwe umulio bora.
Ndio.
Wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Unasikia original yake? Yeye Mwenyezi Mungu ndio alituita Waislamu, hata vitabu vya zamani tuliitwa Waislamu. Hii ni Uislamu ambaye ni dini ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo dini nani alikuja naye hapa duniani? Qurani 10:19. Sikia maneno sasa.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam,
Unasikia watu hawakuwa huko wakati ya Adam,
ila kundi moja, wote wanafuata dini ya haki.
walikuwa ni kundi moja. Kumbe hawa watu wote walikuwa wakati ya Adam walikuwa ni generation moja na walikuwa wanafuata dini ya Hiyo dini ya haki ni dini gani?
haki.
Qurani 3:19.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona sasa? Kumbe wakati ya Adam tunaambiwa walikuwa one generation na umma moja na walikuwa wanafuata dini ya haki. Na hiyo dini ya haki Qurani inazidi kufafanulia akatuambia ni dini gani?
Uislamu.
Uislamu. Unaona sasa? Sasa kama tulikuwa Waislamu, Mungu alituita Waislamu na Adam ndiye alikuja na dini ya haki. Je, wale waliofuata baadaye walikuwa Waislamu ama hawakuwa Waislamu? Si ndio hivyo? Si ndio hivyo?
Mwalimu, nikuulize.
Ngoja kidogo tumalize hapa kwanza. Qurani ziko 22:78 ama 2:130.
Oh, 2:130. Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na nani atajitenga na mila Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
Kumbe hii dini ya Uislamu tunaambiwa ndio mila ya nabii nani? Ibrahimu.
Ya Ibrahim.
Kwa hivyo dini ya Uislamu ni mila ya Nabii Ibrahimu. Kwa hivyo watoto wa Ibrahimu watakuwa dini gani?
Ya Waislamu.
Watakuwa Waislamu. Je, kulikuwa na watu kama ule Yusufu ama Musa? Je, Musa naye alikuwa dini gani? Korani 10:84 Korani.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na Musa akasema,
Na Musa akasema,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
enyi watu yangu, Kumbe hata Musa naye Korani inasema alikuwa nani?
Muislamu.
Muislamu. Unamjua Yusufu ule aliuzwa Misri? Ule Yusufu mnamuitaka Joseph. Aliuzwa kule Misri. Alafu akakuja kama mfalme. Alikuwa dini gani na yeye? Korani inatuambiaje? Korani 12:101.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Kisha akaomba dua akasema, Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineo.
Ndio.
Ee Muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiyo mlinzi wangu katika dunia na akhera. Wakati wa kufa nifisha hali ya kuwa ni Muislamu.
Kumbe yule Yusufu aliyokuwa kule Misri, na yeye aliomba Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nikifa nikife nikiwa nani?
Muislamu.
Muislamu.
Muislamu. Sawa? Waislamu wanaenda kuabudu kwa nyumba gani?
Msikiti.
Msikiti. Sawa. Sasa wacha kwanza tumalizane na Korani tukuje kwa Biblia, kwa sababu hata Yesu alikuwa anaenda msikitini, Musa alikuwa anaenda msikitini, na watu wote walikuwa wanaenda msikitini. Hakuna nabii alienda kuabudu nyumba nyingine. Ndio unaona Waislamu wote kila siku tunasema kila siku ya kwamba manabii wote kuanzia kwa Adam mpaka kwa Muhammad walikuwa ni dini moja, na dini yao ni moja na ilikuwa Uislamu. Na ile msikiti Yesu alikuwa anaabudia pale Jerusalem mpaka saa hii iko, mpaka saa hii inaitwa Masjid Aqsa, iko pale Jerusalem. Ndio naona pale Wayahudi wanaendaga, kama ukiangalia kwa mtandao. Si unaona pale Wayahudi wanaenda wanafanya namna hii. Wanaomba namna hii, wale wenye kofia nyeusi na kofia nyeupe. Si wanafanyaga hivi katika ukuta. Hiyo ukuta ni ukuta ya msikiti. Ile akina Suleimani walikuwa wanaabudu na Daudi na Yesu pamoja. Hiyo msikiti iko pale Jerusalem. Sasa Muhammad alikuwa anaenda msikitini, hebu tuangalie naye Yesu. Je, Yesu alikuwa anaenda msikitini ama haendi msikitini? Ama ni namna gani?
Hiyo ni Maka.
Ah, hebu funga hiyo Korani kwanza. Leta Biblia hapa karibu. Soma 14 10, Luka 4:14. Tumuone kama Yesu naye alikuwa anaenda msikitini ama alikuwa anaenda kanisani.
Oyo, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Kumbe Yesu alikuwa anafundisha katika nyumba zinaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi mimi sijui. Mimi kama Mkenya sijui. Ni lugha ya kule pande hizo. Eh? Wewe unajua sinagogi ni nini?
Ya Wayahudi.
Hmm? Unajua?
Sijajua labda
Hujui. Kama hujui, waandishi wa Biblia wameandika Biblia na wakaweka kamusi nyuma ya Biblia. Neno likikushinda uangalie, hii ni King James Version ambayo ilitolewa kwa King James Version 1952 edition, ndio hii Biblia. Inasemaje? Unajua kusoma?
Si.
Kusoma unajua, si ulienda shule? Hebu soma hapa kidogo hapa juu, neno la nne kutoka juu inasemaje? Soma tu, usiwe na uoga kusoma. Biblia ni yenyu, hata sio nyinyi ndio mnasomaga. Umesuka mpaka una shida la kusoma. Hebu soma, soma mwalimu. Ama hebu wewe soma wewe. Neno la nne kutoka juu inasemaje?
Sinagogi, misikiti ya Wayahudi.
Ehe. Kumbe ukiona neno sinagogi kwa neno synagogue katika Biblia unajua ni nini? Eh? Kuja hapa mbele kidogo, usiogope. Kumbe ukiona neno synagogue unajua ni nini? Ni nini? Ah, sio mimi, sisi hatujaandika. Sisi tunasoma Korani yetu ndio hii. Hii ni Biblia ya kanisani. Tangu uzaliwe hiyo neno umeshaifundishwa na mchungaji?
Bado.
Kwa sababu anajua ikufundisha hii utakuwa Muislamu, na ndio naona mnasoma Kizungu, kule mnasomewa Kizungu Sunday, na nyinyi si wazungu, sisi ni Waswahili. Eh, tunasoma Kiswahili kwa sababu ndio lugha yetu. Sunday sasa hataki usome hizi, wanajaribu kuzificha sana kwa sababu imesema sinagogi ni msikiti. Licha ya hiyo naona ni moja. Kumbe Yesu alikuwa anaenda wapi? Sinagogi. Na hiyo sinagogi tunaona ni nini?
Msikiti.
Msikiti. Musa naye alikuwa anaenda wapi? 15:21 Matendo ya Mitume. Yesu na Musa walikuwa wanaenda pahali moja kuabudu.
15:21, mwalimu wangu.
Inasemaje?
Kwa maana tangu zamani za kale Musa nao watu wahubiria mambo yake katika kila mji. Husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Kumbe hata Musa wakati yake walikuwa wanaenda wapi? Kwa nyumba inaitwa?
Sema tusione haya kaka.
Eh?
Siwezi jua ndio sababu sijai.
Eh?
Siwezi jua lakini.
Wewe hujaisoma vitabu. Ndio naweza tunakufundisha sasa. Sasa ndio hiyo sasa. Kwa hivyo wewe unatakikana kulingana na maneno ya Yesu. Wewe unaenda wapi?
Kwa naenda kanisani tu.
Sasa kanisani Yesu alikuwa anaenda kanisani? Ama kanisa gani Yesu alienda? Kama kweli mnaongea ukweli, ni gani katika Yerusalemu? Mtuambie ni hii. Kwa sababu ile msikiti alikuwa anaenda iko.
Ya msikiti sielewi. Ningekuwa jibu hii maswali.
na hiyo Hiyo Yesu alikuwa anaenda inaitwaje? Hiyo kanisa alikuwa anaenda. Eh?
Yesu anaenda kanisa gani? Yesu anaenda kanisani?
Simothe, wena kiuria?
Yesu kaenda kanisa gani?
Wena kuuria kiuria? Uka urie kiuria. Uka tu atirĩ na thĩna. Uka urie kiuria. Turenda urie. Unasemaje? Mambo umeyaona. Sasa unasemaje? Kama una swali lingine uliza. Usiogope kuuliza. Hiyo tumemaliza.
Sina swali. Kama mko hapa bado naweza kuja mzidi kunifundisha nijue maneno ya msikiti.
Hiyo maneno ya msikiti. Basi utaijua. Basi Mungu akufungue kifua chako. Basi Uislamu uweze kuingia katika moyo wako. Sababu sisi tumekatazwa na Mwenyezi Mungu kulazimisha mtu kuwa nani?
Kuwa Muislamu.
Sisi nitufikishe tu ujumbe, tumwambie ukweli wa Mungu, basi mtu akitaka kufuata si atafuata mwenyewe.
Atafuata mwenyewe.
Kwa sababu hii kitu inaendana na roho ya roho yako. Sawa basi hakuna shida.
Sawa.
Karibu sana, karibu sana.
Sawa, sawa.